Ni mara yako ya mwanzo na ya mwisho kunifuatilia kwenye misheni zangu.
الله يعلم ما نشكو. الله يعلم ما نشكو.
Mke wangu, unjo. Kiukweli nimetafuta sana lakini sijafanikiwa. Sijui tutafanyaje.
Sasa unaniambia mimi ili weje? Sikiliza wewe, mimi siwezi kukaa hapa manake hujui thamani ya mwanamke. Naenda kwetu mimi.
Mke wangu, mbona unanifanyia hivyo mwenzio? Si ukae, weka mzigo ndani tuyajenge maneno.
Umenishinda mimi, hebu niache niende.
Hodi.
Karibu.
Habari zenu?
Salamu.
Vipi kaka, mbona kelele? Kuna nini? Alafu shemegi, mbona hivyo? Kuna nini?
Naenda kwetu.
Kwenu tena?
Mm.
Mbona kirahisi hivyo?
Jamani, kwani mtu akienda kwao kuna kirahisi?
Kaka, mbona shemegi simuelewi? Kuna nini?
Shemegi yako anataka kuondoka bro.
Tatizo ni nini?
Hakuna tatizo.
Shemegi, shemegi, hebu nenda weke mfuko ndani, alafu utoke nje tuyaongee.
Ndio yataisha au?
Sioni sababu ya wewe kuondoka. Alafu shemegi, mimi nimekuzoea sana. Nenda weke mfuko.
Umenizoea na nini sasa?
Shemegi, tafadhali nakuomba, nenda weke mfuko.
Haya.
Sikiliza mdogo wangu, unajua hizi kazi za uhuni nilikufundisha mimi. Sasa basi, naona tusipo ng'ang'ana na kupora na kuiba, haya maisha yatatuendea vibaya sana. Kwa hiyo mimi chenye nilikuwa naomba tufanye kitu chapu tuweze kunusuru maisha yetu na tuweze kujitengenezea maisha yetu huko mbele.
Hapa ipingwi mwanangu, bora tu toe ishu ya kweli, sio ishu zingine mwanangu zinakupeleka mahakamani ujue.
Sidhani kama hii itatupeleka mahakamani kwa sababu kuna boma lingine hapo chini wenyewe wanalala mbali, mifugo inalala mbali. Sasa tunaweza tukaenda tukachukua mbuzi moja tukaenda kuuza tukapata pesa. Sasa gusa hii, ama wewe unasemaje?
Mwanangu ulikuwa na rosto, koja kidogo ipige ubongo mwanangu.
Sawa.
Haya shemegi, unataka kuondoka, unataka kutuacha na nani? Tuambie shida ni nini?
Ah, shemu hiyo kakako amenichokesha. Maana ni mateso tu hapa, hakuna amani. Sasa si ni heri niende nyumbani.
Tatizo gani?
Mimi shemegi nimechoka, siwezi kaa tena na huyu mwanaume.
Hapana shemegi, usiseme hivi. Kumbuka kwamba huyu ni mmeo na inapaswa umvumilie kwa kila jambo. Hivi kaka, kwani tatizo ni nini kubwa sana?
Hizo ni chakula. Mimi nimemaliza wiki 2, sipati kibarua.
Pole sana kaka, lakini leo nimepata kibarua, tunaweza enda sote. Shemegi, na kuomba kakaangu umpe nafasi ya mwisho.
Sawa shemu.
Kwani umeweka gani leo mama? Mwanangu nilikwambia sivuti ile ya yule baba mmoja. Mwanangu umeniongezea nini? Mwanangu nasikia inanichoma vibaya.
Hiyo iko sawa tu, sema wewe bado hujazoea.
Da. Mwanangu shika pisi yako, mwanangu umenichanganya. Kwani ulishaona mbuzi akivuta bangi? Kazi ni kunusa ile. Ile hiyo ndo kazi baba. Hii.
Naijua hiyo.
Naijua.
Basi sawa, wewe nenda nyumbani huko, alafu baadaye tukutane tufanye mission.
Basi sawa mwanangu, hilo umenzingua kinoma. Hata afadhali ungeniambia sasa hii ubongo wangu uko sawa kabisa.
Usijali, itakuwa sawa tu.
Mwanangu vitu kama hujazoea unaona kuchanganyikiwa tu.
Utazoea. Basi sawa.
Sasa mission ni lini?
Ni leo lakini jioni. Mida saa 10 10 hivi, si saa hii. Kwa hiyo wewe nenda, nitakupigia simu. Sawa sawa?
Basi sawa.
Ama nisikupigie simu, tukutane hapa. Tuende tukafanye mission. Sawa sawa? Mtoto ameiva huyo.
الله يعلم ما نشكو من الألم.
Si nimeona shemegi akiwa anaenda kwa maji mimi. Mbona sasa simuoni? Sawa. Shemegi, kiasi tuongee. So tule mtungi kwa chini. Habari yako? Kwa hiyo shemegi, ulikuwa umeamua kweli kumkimbia mume wako? Na kama ni hivyo, vipi kuhusu yale mambo yetu?
Mimi shemu pale nyumbani nimechoka. Na ombi lako nimekubali. Ni heri tu kanioa, maanake nimechoka na hizi shida kabisa.
Salamu alaikum kijana. Kijana.
Baridi vunga.
Kijana, na kuona umri wako kwanza ni wa kuwa uko shule, alafu na kuona pia hata huna hata viatu, alafu mwenendo wako pia hata sijakuelewa vizuri kijana. Kijana, nakuomba ujaribu kumkimbilia Mungu, inapaswa ukuwa uko msikitini, lakini sasa hii nakuona hata viatu huna, na pia naona maisha yako pia yanakupelekesha mbio sana. Kijana, achaneni na uhuni, namuomba mrudi kwa Mungu.
Oh, mwanangu umemaliza? Yaani mwanangu nimekuheshimu kinoma, ila wewe hujui tu. Yaani mwanangu, kwa kuwa nimekosa viatu ndo mwanangu uanze kuniringia. Kwanza vipi? Una buku hapo?
Mwanangu, kumbe uko na tambo mwanangu. Sasa sikia. Nivulie viatu hapo.
Ni sawa, simu mmechukua, lakini mmeambiwa asifunzwa na mamake anafunzwa na ulimwengu. Na naweza nikakupatia viatu, kanzu, hata kofia, hata rozari pia naweza nikakupatia, lakini mmejipangaje ya hera?
Wewe bwana unanitukana? Ya hera ndo nini?
Sijakutukana, lakini
Sawa kwa kunijibu hivyo, nami acha ning'ang'ane nijue nitakutoa vipi pale.
Basi nibandike mtungi wangu shemeji.
Okay, sawa. Ah, safari njema shemeji.
Na wewe pia.
Sasa kijana, kuna maisha mara mbili. Kuna maisha ya duniani na kuna maisha ya mbinguni. Je, umejipangaje ya hera?
Kwa hiyo siku hizi tunaanza kuvunjiana heshima. Kwa hiyo unanitukana? Ya hera ndo nini kwanza?
Sijakutukana, lakini nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Esisikia la mkuu vunjika mguu. Hata wewe simu umechukua, lakini wewe simu mimi nakuachia, maana hata wewe simu haiwezi kukusaidia kitu kikubwa sana. Inshallah.
Basi ngoja nikurudishie.
Mimi namuomba Mungu nitapata simu nyingine.
Ostaz, ostaz. Please, please, please again for you. Ngoja basi nikupatie. Shika simu yako ustaz. Shika simu yako. Baba. Usije ukani sitaki matatizo.
Nimekwambia isisikia la mkuu vunjika mguu. Kijana, utakuja juta mbeleni.
Nimekuelewa na pia nimejifunza. Kwa hiyo unisamehe basi.
Nimekusamehe, lakini jaribu kumkimbilia Mungu.
Okay, sawa. Huyu baba ana kitu na akifa haozi, na hata akioza hatoi harufu, na hata akitoa harufu haifiki mbali, na hata huko mbali ikifika watu hawatasikia. Ubaba ana kitu.
Siku hiyo mtu atasema, yako wapi makimbilio?
Salamu alaikum.
Vipi wewe? Mbona sikuelewi?
Ni salamu kijana.
Na mnaacha maisha ya akhera.
Hivi unasikiza nyimbo gani? Mbona sikuelewi? Maana nasikia kelele nyingi tu. Si ungeweka Jay-Z, King Brown na kina Diamond huko na Harmonize, eh? Tukawa tunasikiliza kwa pamoja. Sasa hapo nasikiliza nini hapo mzee?
Zipo nyuso siku hiyo zitakaokunjana.
Sikiliza kijana, kwanza inapasa
Zitajua ya kuwa zitafikiwa na livunjalo uti wa
ukuwa uko Muislamu. Mimi ni wastadi, na hizo vitu ambazo unazifanya pia hazipaswa wewe kijana.
La hasha, itakapofikia kwenye mafupa ya koo.
Wewe ni kijana mzuri sana, hata akili yako inaonekana akili ya kitulivu sana, lakini unajiweka kwenye matatizo.
Na pakasemwa, nani wa kumganga?
Sasa mimi nataka umrudie Mungu wako tu, hata ukifika msikitini pia,
Na mwenyewe akajua kwa hakika kuwa huko ndiko kufariki.
hata kama uko na madhambi mengi sana atapunguziwa tu hivyo hivyo.
Na utapoambatishwa kundi kwa kundi,
Kwa hivyo la muhimu kijana, hizo vitu naomba uviache.
Hivi wewe unamjua Mungu wewe?
Kuchungwa kupelekwa kwa Mola wako.
Ya, mimi namjua Mungu kwa kutubu.
Yukoje?
Kwa sababu
Sijakwambia kama kuna rangi fulani wala kuna rangi fulani, lakini nimekwambia kwa kutubu.
Yaani wewe unatudanganya kwa sababu ya hiki kikanzu chako. Hii si ni nguo tu dukani mtu ananunua. Alafu hiki ni kitabu naweza kununua hata mimi. Alafu hii naweza kununua hata mimi. Kofia pia naweza kununua. Sasa mbona unatuchanganya wewe? Ama ni kwa vile mimi nimenunua kofia hii ya hivi ndo nichanganya na hiyo kofia yako ya nani ya sijui iko vipi? Sikiliza wewe. Sitaki kufuatiliwa na maisha yangu. Kwa hiyo wewe kama ni ustadi nini nini nini, endelea na kazi yako ya kuhubiri sijui ni nini huko, lakini mimi achana na mimi. Nasikia lakini
Ni sawa, kijana.
na sitaki uzoefu.
Nimekusikia.
Next time tukikutana tena utanijua mimi niko rangi gani. Fala wewe.
Na vile ambavyo ulikuwa umepanga ngewa yenu wa kuiba pia. Wakati ukishikwa atakutokea puani. Sisikia la mkuu vunjika mguu.
Kisha akawa kidonge cha damu tena.
Vipi mke wangu, mbona umechelewa sana? Ama kulikuwa na foleni?
الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم.
Sasa mdogo wangu, nyumba yenyewe ni hii hapa,
Hiyo ile
ile pale.
Tangulia, ila naomba unisikilize kwanza.
Yaani ona haya wewe, unaniita mke wako? Usiniite mke wako, manake hujui kunigharamikia.
Hivi mke wangu amepatwa na nini? Mbona ako hivi?
Unajua sisi ni vile hatuna kipato, na hii tunayofanya ni kama kazi yetu maalum, lakini nilikuwa na ombi moja kwako. Naomba tusiibe, haturudi majumbani kwetu tukatafute namna nyingine, kwa sababu tunawafanyia ubaya watu wasiokuwa na ubaya.
Unachoongea ni kweli, lakini hii ni taaluma yetu. Wewe unategemea tusipoiba sisi tutapata chakula wapi? Pesa tutapata wapi?
Kumbuka, Kumbuka, wewe uko na tumbo moja, mimi niko na tumbo moja, hatushindi na kujitafutia, lakini sio huu wizi.
Bangi tutapata wapi?
Na mimi labda nikwambie tu, siwezi kuiba hizi mbuzi. Kama wewe utaiba, basi utaiba peke yako, lakini mimi utabaki poa.
Huyu ni kijana mdogo, hawezi akanigeuka tu kiurahisi, na hata kama amenigeuka sasa, mi mbuzi sinaziona ni hizi hapa, alafu niziache eti kwa sababu ya mtoto mdogo tu ambaye ameniambia? Hakuna kitu kama hiyo.
Sikiliza kijana.
Ambacho unataka kukifanya si sahihi. La kufanya, tafuta kibarua ufanye, si mambo ya wizi, na utakufa vibaya.
Hivyo wewe stadi unanitafuta nini mimi? Wewe si tulikutana pale njiani nikakwambia usinifuatilie wewe. Na si kitambo, ni jana tu tulikutana mimi na wewe. Mbona leo umenifuatilia mpaka kwenye misheni zangu? Uko na shida gani na mimi wewe?
Ni kukuepusha, maana nikikuepusha kama hivi pia itakuwa ni baraka.
Kwa hiyo wewe umekuwa Mungu, si ndio? Basi sawa, nimekubali unaniepusha, lakini leo ni mara yako ya mwanzo na ya mwisho kunifuatilia kwenye misheni zangu.
كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض.